Nimekuja hapa leo na Mr. Speaker, utanipea nafasi ya kuleta shukurani. Kwa sababu gani? Mimi Yesu Loya, kijana wa Siaya County, Sigomere Ward, Ugunja constituency, kijana wa one term. Mr. Speaker, nataka nishukuru party leader James Bob Aggrey Orengo. Kwa nini namshukuru? Juzi wakina Oburu Nuru Okango, wewe ni MCA una behave vibaya. Mr. Speaker, watu hii timu ya Oburu na Wanga walitoa watoto wetu hapa Nairobi, wakifika na Kisumu gari iliwawacha au watu walikwama huko, ni ilibidi wanipigie simu niongee na party leader, na party leader alisema ya kwamba niende nichukue gari ya 33 people. Hao watu sahii wako hapo Nairobi na wanasema hao ni one term, na bunge sahii imejaa sahii. Kama ni uongo, Nywele Sosa ako hapa, alikwama na Kisumu. Nywele Sosa ako hapa, alikwama Kisumu. Na hebu enda kwa pesa yake utaona pesa yangu iko hapa. Sasa Mr. Speaker, sisi tuko kwa one term na tunasaidia hao watu wa two term warudi hapa Nairobi. Sasa hii Nywele Sosa ako ataongea hapa, na mimi nashukuru Orengo, asante, asante. Wacha niingie kwa mada. Sisi kama team leader wananchi, sijui hao watu wanasema nini. Wacha kusema mapema, Ruto ataua sisi. Sisi team leader wananchi, team ni moja. Mambo mtu anakuambia hapa candidate tutatangaza hapa mbele, kwa sababu hiyo team leader wananchi wenye wako mbele, mnajua Orengo, Edwin Sifuna na Babu Owino, hao ndio wanaongoza hiyo timu na watu wengine wanawafuata. Mr. Speaker, sisi tunajua kitu yenye tunafanya. Mimi nataka kuambia Gachagua, usiogope Gachagua, usiogope. Mjaluo ndio sahihi anasema ati timu lina wananchi inaenda kwa Gachagua. Kwani Gachagua ni ng'ombe ama sio mtu? Na wamesahau Raila Amolo Odinga amekuwa prime minister kwa serikali ya Kibaki. Saa hii ya Ruto, Raila amekuwa prime minister ama hii serikali ya Ruto, ndio maana Raila ako mbinguni. Hatujasahau, ndio maana nasema ya kwamba Mluya, kama hutaki Edwin Sifuna utatoka hapa Jacaranda. Kama hutaki Edwin Sifuna utatoka hapa Jacaranda. Sisi tunasema ya kwamba Linda Wananchi tuko na candidate na tuko na deputy president. Hata Matiang'i anazunguka huko, lakini tunajua kitu yenye anafanya, anarudi tu hapa, kwa sababu wewe unajua Wakisii wapigaji kura wengine wako hapa wanatembea na wheelbarrow, na raundi hii rungu ndio wapige kura. Sasa hata Matiang'i tuko na yeye, tuko na Kalonzo hapa, tuko na Gachagua hapa, ndio tushinde huyu Ruto. Lakini Ruto anaenda nyumbani. Nikienda ya mwisho, mtu alitoa mada ati niseme kwa nini nasema one term. Mimi nasema one term kwa sababu hii handshake ya Ruto na Raila amefanya Raila ameenda mbinguni. Nasema one term kwa sababu anakata pesa yangu, anajenga affordable housing na watu bado hata wenye wanasema two term wanaishi kwa hizi mabati affordable panya, na watu wanakunia huko ndani, watu waishi huko. Kwa nini nasema one term? Hii serikali inashika watu kila siku. Ya mwisho, hii serikali watoto wanapotea, watoto wanapotea Kenya yetu hii, na serikali imenyamaza, wanapora tu pesa kila siku. Asante.
Kwale County, County 002. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa mwaka ujao 2027 nitakuwa nasimamia kiti ya MCA Mavumbo wote Kwale County inshallah. Na nyinyi kama watu wa bunge la mwananchi hapa Jacaranda, nyinyi wote ni watu wa maana sana. Mnaweza jipigia makofi pia mkipiga. Kwa sababu gani niseme hivyo? Unaweza ona mtu hapa kwa bunge na mudharau, lakini kwa watu kama mimi ambao wamepata uwezo wa kuweza kusafiri nje ya nchi, ukiwa kule Unaweza ona watu kama Tanzania, watu wanapenda sana kule, mtu kama Nywele Sauce anaangaliwa sana kule. Ken Songa Songa, ukienda kule Tanzania watu wote wanampenda Ken Songa Songa. Huyu Nuru Okanga ndio number 1 na vituko vyake vyote hapo. So ile kitu mimi nimekuja nikarealize ni kwamba sisi kama wanabunge hapa, sisi wenyewe kwa wenyewe hapa tunadharauliana, lakini kule nje hata nchi zingine zinatuheshimu sana. Mtu kama engineer anajulikana mbali sana. Kwa hiyo point yangu ni kwamba bunge hili la Jacaranda ni bunge la maana sana, na sisi kama wanabunge tuendelee kusapotiana. Bunge power. Power. Bunge power. Power. Na point yangu nataka niseme ya kwamba ikiwa kama ni nani hapa Songa Songa anasimamia kama kiti fulani, kwa mfano kiti fulani, na yeye tuseme ni mtu wa one term, wewe ukiwa mtu wa two term as a youth, ikifika wakati hata kama unakula kwa mtu wa two term na huyu ni one term, msupport kama youth mwenzako, kwa sababu utakuwa umemshika mkono. Na huyu youth shida ambazo anapitia pia wewe anazijua, he can relate. Lakini yule kiongozi mkuu ambao sisi tuna support, wale wakubwa wakubwa tuna support, vitu vingine za chini chini huku chini hawazijui. Ni kweli. Now nikija katika point ya mambo ya Rigathi Gachagua, vile ambavyo Rigathi Gachagua inasemekana sijui ametolewa, bado sija confirm, lakini kama ni kweli imekuwa confirmed kwamba ako impeached, hiyo itakuwa ime interfere na political equation, especially upande wa opposition wa one term. Kwa sababu gani? Je, Rigathi Gachagua atakuwa na nguvu ya kusupport nani wakati yeye mwenyewe anajua ndo ni vibrant na yeye mwenyewe alikuwa amejideclare kwamba ndio kiongozi wa opposition? Je, opposition itapenda kupatia Orengo ama Edwin Sifuna? Nataka nikuwe realistic niseme ya kwamba Edwin Sifuna katika opposition, mimi ni two term by the way, lakini nataka niseme tu kweli, Edwin Sifuna katika opposition ndo anakuja kama kijana ambaye anaweza kupambana na William Ruto. Hiyo ni ukweli. Lakini ukweli ni kwamba William Ruto hataweza kushindwa na yeyote kwa mambo yafuatayo. Number one, ndio the most educated president ukiangalia at the history of the president. Kati ya marais wote watano, most educated president ni Dr. William Samoei Ruto.
Alifanya course gani unaweza
Na acha nikueleze kitu moja ndugu yangu. Watu wengi hapa Kenya, sikiliza kwa makini, watu wengi hapa Kenya hawapendi kuongea ukweli. Na sisi vijana tukila tukishiba tunaongea uongo, hatuongei ukweli. Lakini ukiangalia hata hii issue imekuja juzi ya Ebola. Hii Ebola watu hawajui hata ilisainiwa lini, hata hawajui mambo ya quarantine ilidiscussiwa lini. Hii kitu ilikuwa discussed in 2015 24th July between James Macharia ambaye alikuwa ni CS wa health na Robert na ambassador wa US Robert Godec. Ndio walidiscuss, wakasign, wakaagree. Na wakati huo ulikuwa ni wakati wa Uhuru Kenyatta. Sasa watu hata hawaelewi kinachoendelea. Kwa hiyo sisi kama vijana, nikimalizia, kama vijana, bunge power. Bunge power. Kama vijana tu tunafanya our own research. Kabla tufuate kelele za wanasiasa ambao wanakula wakishiba, tufanye our own research kabla tukuje kuleta hoja katika bunge hili. Kwa sababu bunge hili ni bunge ambalo linaheshimika, linajulikana mbali. Mr. Speaker, sekunde mbili nipeane namba yangu kwa viongozi wangu wa Coast. Naomba tafadhali wanabunge, nataka kupeana namba yangu kwa viongozi wa Coast. Pale Coast na support Fatuma Achani governor. Na napeana namba yangu kama kuna support ya kazi kwa serikali. Nimesoma pale high school nipate support. Namba yangu ni 07 17 67 5119. Narudia 07 17 67 5119. Nataka support kwa serikali, inshallah nipate support hapo, hata kama ni ya merchandise, hata kama ni ya gari, niweze kufanya kampeni 2027. Bunge power.
Power wa manane usiku.
Pamoja sana. Asanteni sana.